Uhusiano wa mtoto na mama mdogo umekufa, bali sasa ni wapenzi. Baba Jamali aliporudi kutoka kazini, mke wake alimwambia kuhusu kumpeleka Jamali shule. Ilikuwa ni jioni tulivu. Jamali pamoja na mama yake mdogo na baba yake Jamal walikuwa wapo mezani wakila chakula. Moja kwa moja mama mdogo akaanza kwa kusema, Baba Jamal, mimi naona bora Jamal angekwenda kidato cha 5, kwani ni muda sasa amekaa nyumbani. Kumbuka elimu pekee ndio urithi wa mtoto. Naona ni vyema akaenda kusoma tu, aliongea mama mdogo huku akimwangalia baba Jamal. Baba yake Jamal alimtizama mke wake kisha akasema, na je, kama alitaka kusoma angejihusisha na mapenzi kwa umri huu? Amenikera sana, muache akae nyumbani kwanza, alitamka baba Jamal bila hata ya huruma. Kisha mama mdogo akaendelea kusema, lakini mi naona akikaa nyumbani hatutakuwa tumemsaidia, basi aende hata shule ya kutwa ili jioni awe anarudi nyumbani, alibembeleza mama mdogo huku akimtizama baba Jamal. Baba Jamal alikuwa hataki kumsikiliza, akasema, mi naona haya mambo tuyaache haya, tutaongea baadaye, naona mnazidi kunichanganya tu, alitamka baba Jamali huku akimkonyeza mama mdogo. Usiku mama mdogo alianzisha tena mazungumzo na baba Jamal kuhusu kumpeleka Jamal shule. Alimsifia Jamali kwamba amebadilika sana na kwamba sasa ni mtoto mzuri, wala hana kiburi, anajituma katika kazi na ameacha kabisa mambo ya mapenzi. Hivyo alimsisitiza baba yake na Jamali ampeleke shule ili akasome kwa faida yake na mdogo wake. Baada ya kufikiria sana, baba Jamali alikubali na kumtaka mama yake mdogo aende katika shule ya sekondari ili akatafute nafasi na kisha Jamali aanze kusoma mara moja. Siku iliyofuata baba Jamali alijihimu kazini kama kawaida yake. Jamali aliamka saa 3 siku hiyo, kwani hakupata usingizi vizuri usiku kutokana na kuwa na mawazo mengi. Alikwenda sebuleni na kumuita mama yake mdogo aliyekuwa chumbani. Mama mdogo alipofika tu alimrukia Jamali shingoni na kuanza kumbusu shavuni. Jamal, kazi nimemaliza, alitamka mama mdogo huku akimwangalia Jamal. Jamali alimshika mama yake mdogo kisha akasema, kweli mama mdogo, mbona siamini, umetumia mbinu gani hadi analainika kiasi hicho? Alihoji Jamali kwa furaha isiyo na kifani. Mimi nilikwambia ili mradi tuko pamoja, sasa basi utasoma. Kunywa chai haraka na sasa unisindikize twende moja kwa moja katika shule ambayo ningependa usome. Jamali alifurahi sana kupata nafasi ya kwenda shule. Maisha yalibadilika na sasa Jamali alianza shule huku akijihusisha kimapenzi na mama yake mdogo. Na kadiri siku zilivyozidi kwenda, ndiyo mapenzi yao yalizidi kupamba moto. Baba Jamali akisafiri walikuwa wakilala pamoja bila kujali wala kuogopa. Mwanzoni Jamali aliogopa sana kuwa katika mapenzi na mama yake mdogo, lakini baadaye alizoea na kuona ni kitu cha kawaida. Siku moja baba Jamali alisafiri na alitegemewa kurudi baada ya miezi miwili. Mke wake alifurahi sana, kwani pale nyumbani walibaki wawili tu, Jamal pamoja na yeye. Waliutumia muda huo kufanya kile ambacho walikuwa wanataka kukifanya kwa uhuru mkubwa. Mama mdogo alimtunza Jamali kama mume wake. Kila kitu alikuwa anakipata. Akitoka shule alikuta mama yake mdogo amempikia chakula kizuri na amefua nguo zake zote na kuzipiga pasi. Baada ya mwezi mmoja kupita toka baba Jamali amesafiri, siku moja Jamali na mama mdogo wakiwa wamelala chumbani waliongea mambo mengi sana kuhusu maisha na pia kuhusu mapenzi yao. Moja kwa moja mama mdogo alimwambia Jamal, unajua Jamal, nakupenda, yaani nakupenda sana. Natamani hata ungekuwa wewe ndiyo mume wangu. Jamali alimgeukia na kisha akasema, hata mimi nakupenda sana mama mdogo. Mapenzi yako hayana mfano. Ninapokuwa na wewe huwa najisikia nipo ulimwengu mwingine kabisa, alitamka Jamal. Mama mdogo alimtizama kwa macho yake malegevu na kisha akasema, nashukuru kama na wewe umeridhika na penzi langu.
Ila kuna kitu nataka nikuambie Jamal, na nakuomba iwe siri kubwa, usije ukamwambia mtu yeyote, aliongea mama mdogo. Jamali akamjibu na kusema, niambie, hakuna tatizo mpenzi wangu, wewe nieleze tu. Mama mdogo akamjibu, Jamal, nahisi nina mimba yako. Jamali alishtuka sana kusikia vile na kusema, mimba yangu? Hebu tuishie hapo hapo tafadhali, hebu toa haraka sana kabla baba hajarudi, alitamka Jamal huku akiwa ameamaki na kuogopa sana. Mama mdogo akiwa amemlalia Jamali kwenye kifua alitabasamu na kumbusu Jamali, kisha akaendelea kuongea, haiwezekani Jamali, hii mimba siwezi kuitoa, lazima nizae na wewe, hata kama unaogopa baba yako atagundua. Mimi nimeamua, akirudi tu nitamwambia mimba ni yake, aliongea mama mdogo ili kumfariji Jamal. Jamal aliendelea kuogopa kisha akasema, lakini mama mdogo, unajua kuwa hilo ni tatizo. Ingawa naogopa sana, poa, we fanya ufanyalo, lakini baba asijue kabisa kama mimi nahusika. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii ya mama mdogo? Usikose simulizi hii mpaka mwisho wake. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wako wa simulizi mbalimbali. Kumbuka tu kwamba kupitia Della Media Simulizi unaweza kusikiliza simulizi fupi bure, lakini simulizi ndefu unapata nafasi ya kuweza kulipia shilingi 1000 tu. Nafurahi sana tunaendelea kuwa pamoja, na pia kwa wewe ambaye ndio ungependa kujiunga na Della Media Simulizi, karibu kwa kutumia namba 0784 00 6592. Karibuni sana.